Iko tofauti ya kuokoka na kujiunga na dini ya Misheli. Kuna rahisi, yani ni rahisi kuwa mfuasi wa Misheli, lakini kuna kazi kwa mfuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu Misheli anakuhudumia ukiwa kwenye uso wake, lakini Mungu anakuangalia masaa 24. Masaa 24 yuko na wewe. Uko ukiwa ofisini unapoiba uko naye. Unapofanya hivi uko naye. Unapochakachua, unapotafuta mipango ya kando yupo. Unapo yupo. Kwa hiyo mbele ya Mungu huwezi kujificha. Unaweza ukajificha mbele ya pastor. Mbele ya pastor kama unanawa mikono bila maji, baba, baba, baba. Lakini huwezi kuwa baba mbele ya Mungu, baba yako. Anakujua. Ndio maana hata anapotuleta watu kama sisi, anaweka nyundo kulingana na kichwa chako. Ndio maana kuna vitu nateremsha hapo utafikiri mtu amenisimulia maisha yako. Ndio maana kuna vitu naongea utafikiri mtu ameniambia. Kwa nini? Mungu kama baba yako anakujua. Ndio maana naleta akina Mgogo wakushughulikie. Kama kichwa cha kupona kipone, kama kimeshindikana it's okay, tutaleta nyundo zingine. Lakini kupona utapona. Unajua kwa sababu gani? Nimekwambia kuna watu mlishachaguliwa tayari. Yaani wewe umehesabiwa wa mbinguni, kwa hiyo utanyoka. Unajua kuna spare zinagomaka kufunga, lakini unasema hii ndio yenyewe ya Toyota. Ndio yenyewe kabisa. Anasema leta nyundo. Itaenda. Lazima iende, hatuwezi kurudi dukani mara mbili. Wakati natuonyesha namba, kila kitu iko sawa. Kwa nini nagoma kwenda? Leta nyundo. Itatwangwa mpaka iende. Mpaka ikubali nimefiti, nimeweka hapo. Kuna watu mtatwangwa mpaka mfiti. Kwa sababu wewe ulishachaguliwa, hata shetani anajua wewe ni wa Mungu. Ndio maana angalia, ukifanya dhambi unakosa amani. Wakati wenye dhambi wakifanya dhambi wanasikia raha. Anajisifia na kwa watu. Mimi wembe mkali, mimi, hai, mimi hatari, hai. Wewe ukifanya dhambi hulali. Hata ukirudi nyumbani mke wako anajua tu huyu hajarudi sawa. Anakuambia nikwambie chai. Unataka kunywa? Utaoga leo? Anajiuliza amekuwa zezeta lini? Lini amekuwa zuzu huyu mpaka yani anashindwa kutoa maelezo wewe? Kwa sababu umefanya kitu sio sawa.